Siku ya jana majira ya saa 5 kama na dakika 50 za usiku, jeshi la polisi mkoa wa Kagera lilipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba katika hili pori la hifadhi ya misitu ya Biharamulo katika maeneo ya kijiji hiki ya kumeonekana watu wanaokadiriwa kuwa 9 na ambao wanadhaniwa kuwa watakuwa sio watu wema, ni majambazi. Kwa hiyo baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hizo kwamba maeneo haya kuna watu hao wameonekana ambao wanadhaniwa si watu wema, hivyo jeshi la polisi tuliweza kujipanga na kuanza ufuatiliaji ili kuweza kuwabaini hao ni watu gani. Kwa hiyo majira hayo ya saa 6 kasoro za usiku, kikosi maalumu cha kupambana na majambazi anti-robbery kiliondoka na kuweza kuja katika eneo hili kwa ajili ya ufuatiliaji wa watu hao. Na ilipofika majira hayo sasa ya saa 7:30 za usiku, askari walipokaribia eneo hili, ghafla walianza kusikia risasi zikirushwa kuelekea walipokuwa askari. Kwa hiyo baada ya askari kubaini vitendo hivyo vya kurushiwa risasi, waliweza kujipanga kwa mbinu za kimedani na kuweza kuanza na wao kujibu mapigo kwa kurusha risasi uelekeo walipokuwa hao majambazi. Katika majibizano hayo ambayo yalichukua almost karibia dakika 15 ili kuweza kuwakabili majambazi hao. Kwa hiyo katika majibizano hayo kurushiana risasi, askari polisi walifanikiwa kuwajeruhi majambazi 5 na wengine walifanikiwa kutoroka. Na baada ya kufika eneo la tukio mahali ambapo majambazi hao walikuwa wamedhibitiwa, tuliweza kukuta silaha ambazo ni bunduki mbili ya hizi hapa. Hizi ni bunduki za kivita, ni AK-47 hii hapa pamoja na hii nyingine. Lakini kwenye eneo hilo la tukio tumeweza kukuta magazini mbili. Katika magazini hizi, magazini moja ilikuwa na risasi 16 ndani yake na nyingine ilikuwa na risasi 11. Kwa hiyo jumla ya risasi 27. Lakini pia katika eneo hilo la tukio tumefanikiwa kukuta bomu la kutupa kwa mkono ambalo linaitwa stick grenade. Hili ni bomu ambalo linatupwa kwa mikono ambao majambazi hao walikuwa wanalo. Kwa hiyo hizi magazini ambazo nilizozieleza ndani yake zilikutwa na risasi hizo 27. Kwa hiyo inaonyesha kwamba inawezekana walikuwa na risasi nyingi zaidi ya hizo, na hizo ndizo ambazo nadhani wakati wanaendelea kurushiana risasi na askari, zingine zimetumika na hatimaye kukutwa hivi. Lakini kwa kuwa askari ni watu ambao wamepitia mafunzo na wana mbinu za kijeshi na weledi mkubwa, tulifanikiwa kuweza kuwadhibiti hao na kuweza kuwajeruhi kama nilivyoeleza. Na baada ya hao majambazi kujeruhiwa, askari waliwachukua kwa lengo la kuwakimbiza hospitali ya wilaya ya Biharamulo kwa ajili ya kupata matibabu, lakini kwa bahati mbaya wameweza kufariki wakiwa njiani wakati wanakimbizwa hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo. Kwa hiyo majambazi hao wote watano ambao hawakuweza kufahamika majina yao, lakini ni watu wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 20 mpaka 30, na tunaendelea kufuatilia kuweza kujua walikotoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo miili yao imehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya wilaya ya Biharamulo kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari na utambuzi zaidi. Lakini pia ya jeshi la polisi mkoa wa Kagera tunaendelea na msako mkali wa kuwatafuta hao watuhumiwa wengine au hao majambazi wengine ambao walitoroka waliokuwa miongoni mwa hao. Kwa hiyo operation kali tunaendelea nayo ndani ya pori hili la msitu wa Biharamulo pamoja na maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba kama kuna wengine bado wamo ndani ya mapori haya tunawakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Nitumie nafasi hii kutoa onyo kali kwa majambazi na wahalifu wote wanaotumia silaha za moto.
Kaswiza Online TV. Asante.